Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa Nabii Richard Godwin wa huduma ya Jehovah Mercy Ministry of Tanzania, na kwa sasa ninakuja mbele zako kutaka kuzungumza nawe kwa habari ya neno la Mungu. Nataka nizungumze nawe kwa habari hii. Karibu katika kipindi chetu cha Mbegu Njema, Sauti ya Afya Nyumbani Mwako. Kipindi hiki cha Mbegu Njema, Sauti ya Afya Nyumbani Kwako kitakuwa kinakujia hapa katika peji zote za Prophet Richard, iwe ni Instagram, Facebook ama YouTube. Kwa wewe ambaye unaangalia, usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kupata mafundisho mengi zaidi yatakayokuinua kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Leo katika kipindi chetu cha Mbegu Njema, Sauti ya Afya Nyumbani Mwako, mimi Prophet Richard nataka nikuletee somo ambalo litakwenda kwa vipengele kama vitatu au vinne hivi, somo ambalo lita kubariki, lakini pia vile vile litabadilisha ufahamu wako wa kiroho kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine. Leo katika kipindi chetu cha Mbegu Njema, Sauti ya Afya Nyumbani Mwako, nataka nizungumze na wewe kwa habari ya faida za maombi. Amen. Faida za maombi. Ninapozungumza kwa faida za maombi, unaweza ukatazama kwa haraka haraka. Hakuna asiyejua faida za kuomba, kwamba unapoomba unakuwa unazungumza na Mungu wako, aidha kuhusiana na matatizo, shida ulizonazo, ama unazungumza na Mungu juu ya mahitaji ulionayo ili Mungu aweze kukusikia. Lakini leo nataka nizungumze kitu cha tofauti kidogo ambacho kitabadilisha ufahamu wako kutoka mahali ulipo na kukupeleka mahali pengine. Leo nataka nizungumze kwa habari ya faida ya maombi ya mkesha. Faida ya maombi, lakini maombi ya mkesha. Watu wengi wamekuwa wanakwenda kukesha, kuomba kanisani, lakini hawajajua kuna faida gani wanaipata wanapokuwa wanafanya maombi ya mkesha. Leo nataka nikufundishe kwa habari ya faida ya maombi hasa ya mkesha. Nisikilize nikwambie kitu hiki, utapata faida kubwa sana kiroho. Amen. Watu wengi tunafanya maombi, tunaomba, sawa, kuna shida kabisa kwenye kuomba na Mungu anajua ya kwamba unaomba, lakini unapata faida gani unapokuwa umekwenda kukesha? Kuna tofauti kati ya maombi na maombi ya mkesha. Fahamu ya kwamba unapoomba kwa kukesha unakuwa umeongeza mkesha kwenye maombi yako. Ni sawa ukaomba maombi yale ambayo ungeomba kwenye mkesha, ungeomba hata siku za kawaida tu, siku ambazo sio za mkesha. Lakini kuna faida kubwa unapofanya maombi ya mkesha. Kuna neema kubwa ambayo unaipokea hasa ukifanya maombi ya mkesha. Sasa leo ninakuja mbele yako ili nikupe faida chache. Kuna faida gani unapojitoa kufanya maombi ya mkesha? Ninaomba Mungu akubariki unapokwenda kunisikiliza. Neema ya Bwana ikufunike na utukufu wa Mungu uambatane nawe in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Sasa hebu tuangalie, unapoondoka wewe nyumbani unakwenda kukesha, nini faida yake unapofanya maombi hasa ya mkesha? Fahamu ya kwamba unapokwenda kukesha kuna kitu umeongeza kwenye maombi, na kitu ambacho umekiongeza kwenye maombi ni kukesha. Amen. Sasa hebu tuangalie kitabu cha Marko, kitabu cha Marko mlango wa 14. Ukiangalia kitabu cha Marko mlango wa 14, ule mstari wa 38. Kitabu cha Marko mlango wa 14 mstari wa 38, nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema hivi, kitabu kile cha Marko mlango wa 14 mstari ule wa 38. Biblia inasema kesheni muombe. Angalia vizuri mstari huu. Anasema kesheni muombe. Kuna koma pale. Okay. Yesu anatoa maagizo kwa wanafunzi wake, anawaambia kesheni, lakini kwenye kukesha ombeni. Amen. Sasa ni nini faida ambayo Yesu alikuwa anataka wanafunzi wake waipate watakapofanya maombi ya mkesha? Amen. Anasema kesheni muombe. Lakini kwa nini wakeshe na kuomba? Mbele Biblia inasema hivi, msije mkaingia majaribuni. Jina la Bwana libarikiwe. Glory be to Jesus. Hallelujah. Kwa hiyo anaposema kesheni muombe, kwa hiyo kumbe faida ya kukesha ni kwamba maombi yale utakayoomba wakati unakesha yanakusaidia wewe usiingie kwenye majaribu. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Hallelujah. Anasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Anasema hivi, anasema kwa maana roho iradhi ila mwili ni dhaifu.
Jina la Bwana libarikiwe. Anasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho iko radhi lakini mwili ni dhaifu. Kwa hiyo maombi ya mkesha yanakuwezesha wewe kujiondoa kwenye majaribu. Kwa nini maombi ya mkesha yanaweza kupa faida wewe ya kujiondoa kwenye majaribu? Maombi ya mkesha yanakusaidia usiingie kwenye majaribu. Kwa nini? Kwa sababu unapofanya maombi ya mkesha, manake unapata muda mwingi sana wa kutafakari mambo yako. Siku zote maombi ya mkesha sio ya lisali moja au masaa mawili. Inaweza ikachukua takriban masaa 8 au masaa 9 watu wako kwenye mkesha. Mkesha unaanza saa 12 jioni na unaisha alfajiri saa 1, saa 2 ama saa 11. Amen. Kwa hiyo maombi ya mkesha yanakupa wewe muda mrefu sana wa kukaa karibu na Mungu na kuweza kutafakari na kuombea mambo yote ambayo ulikuwa unataka kuyakabidhi kwa Mungu wako. Kwa hiyo unapokwenda kanisani kwako kufanya maombi hasa ya mkesha, maombi ya mkesha yanakurahisisha wewe kuondoka majaribuni. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kesheni muombe. Kwa nini sasa wakesha na kuomba? Kwa sababu wasije wakaingia majaribuni, kiasi kwamba wasingekesha ingekuwa ni rahisi wao kupata majaribu. Amen. Haimaanishi kwamba maombi mengine hayakuondoi kwenye majaribu, yanakuondoa, lakini iko nguvu kubwa sana ya Mungu kwenye maombi yako, hasa unapokwenda kufanya maombi ya mkesha. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Haleluya. Watu wengi wanakwenda kufanya maombi ya mkesha, wanakwenda kanisani kukesha na kuomba, lakini bado hawajajua kwenye hayo maombi ya mkesha ni nini faida muhimu ambayo wao wanaipata punde wanapokwenda kufanya maombi ya mkesha. Kitabu cha Marko mlango 14 ule mstari wa 38 umeanza kutuambia kwamba Yesu alipokuwa na wanafunzi wake aliwaambia wanafunzi wake kesheni muombe. Lakini kwa nini wakeshe waombe? Anasema msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo kwenye maombi ya kukesha yana faida kubwa yatakayoweza kusaidia wewe usiingie majaribuni. Amen. Kwa kama kuna mahali unaabudu, fahamu ya kwamba unapokwenda kanisani kwako kufanya maombi ya kukesha, haya ni maombi ambayo yanakusaidia wewe kujiondoa kwenye majaribu. Mkesha unakusaidia kuondoka wewe kwenye majaribu ambayo yamekuwa yakikuzonga mara kwa mara. Haleluya, mtu wa Mungu. Na imani unanisikiliza na kuna kitu kikubwa ambacho unakipokea mahali hapa. Endelea kunisikiliza tu na utaendelea kupata bahati. Kama umesikiliza kwa muda mchache, basi usisahau kulike ama kushare page hii ya Nabii Richard Godwin ili na wengine waweze kuendelea kupata mafundisho mazuri kama haya. Au unaweza ukasubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ili kila mahala, kila muda nitakapokuwa naweka mafundisho yetu basi uweze kuyapata moja kwa moja. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaangalia ni faida gani unazipata hasa unapokwenda kufanya maombi ya kukesha. Maombi ya mkesha kwako yana faida gani kubwa? Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu tuangalie kitabu kingine, kitabu cha Matendo ya Mitume. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 16 kama tunafuatana. Kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 16, tutaangalia mstari wa 24. Kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 16 mstari ule wa 24. Thank you Holy Ghost. Hallelujah. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 16 mstari wa 24, maandiko yanasema hivi: naye akiisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Mstari wa 25 anasema, lakini panapo usiku wa manane, be careful na hili neno, angalia sana hili neno. Anasema lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Haleluya. Naomba unisikilize mara moja. Ukisoma kwa habari hii nadhani unaijua, ni kwa habari ya Paulo na Sila walipokuwa gerezani. Biblia inasema huyu mfungaji ama huyu mlinzi alipokuwa amepata amri ya kuwafunga Paulo na Sila, basi akawafunga kwa mkatale kwenye miguu yao, lakini pia vile vile akawafunga kwenye chumba cha ndani. Lakini Biblia inaniambia Paulo na Sila panapo usiku wa manane wakaanza kuomba, wakaanza kumwambia Mungu wao kwa habari ya mateso walio nayo. Wakati Paulo na Sila wanaomba, Biblia inaniambia kwamba wafungwa wengine walikuwepo pamoja nao, lakini wale wafungwa ambao walikuwepo pamoja nao walikuwa wakiwatazama.
Angalia tofauti hii. Kuna tofauti kubwa kati ya wewe kwenda kanisani kuomba, lakini pia wengine wanakwenda kanisani just kutazama tu wengine wakiwa wanaomba. Wako wafungwa ambao walikuwa wanawatazama tu Paulo na Sila wakiwa wakiomba pale gerezani, lakini Paulo na Sila wao walikuwa wanaomba usiku wa manane. Biblia inaposema usiku wa manane walikuwa wanaomba, hii inanionyesha dhahiri ya kwamba walikuwa wanakesha. Glory be to high most God. Amen. Walikuwa wanafanya maombi ya kukesha. Kwa hiyo Paulo na Sila walikuwa wanakesha kanisani, na baada ya kukesha wakafanya maombi, lakini Biblia inaniambia kwamba wakaanza kumwimbia Mungu nyimbo za kumsifu. Wakati Paulo na Sila wamekesha kwenye maombi yao, walipoomba, walipoimba, waliposifu kwenye maombi yao ya mkesha, iko faida ambayo waliipata wakiwa kwenye maombi ya mkesha. Mpenzi msikilizaji ambaye unanisikiliza, lakini pia wewe ambaye unanitazama, nataka nikwambie kwamba kuna neema kubwa sana kwa Mungu wetu, hasa unapoenda mbele zake kwa kukesha. Amen. Na wewe unapata majibu haraka sana unapofanya maombi mbele za Mungu wako kwa kukesha. Jina la Bwana libarikiwe. Hasa angalia kitu hiki. Mstari ule 25 anasema, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Hata kama wewe sio muombaji, lakini uwe unajitahidi kwenda kanisani hata kusikiliza tu wengine wanapoomba. Iko neema ya Mungu itakushukia pale tu unaposikiliza maombi ambayo wenzako waliomaanisha kuomba wakiwa wanaomba. Mstari wa 26. Amen. Haleluya. Anasema ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi. Hata misingi ya gereza ikatikisika. Karabashata la masayama. Oh, glory, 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 glory to Jesus. Amen. Anasema wakati wamekesha ule usiku wa manane, ghafla misingi ya gereza ikatingishika. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unapoenda kwenye maombi ya mkesha, unasababisha misingi ya magereza uliofungwa yakatingishika. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninapojaribu kukufundisha, ninakuona uko kwenye gereza kubwa la umaskini, ninakuona uko kwenye vifungo vikubwa vya ukoo, ninakuona uko kwenye magereza ya mauti, na kuona kabisa tangia uko tumboni kwa mamako ulishakuwa umenenewa maneno makubwa ya kwamba hata ukizaliwa hautofanikiwa. Wengine wamekataliwa tangu kwenye matumbo ya mama yao, kwa hiyo wako kwenye magereza mazito ya roho ya kukataliwa. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kitu pekee kitakachofanya gereza hilo liweze, misingi ya hilo gereza liweze kutingishika, ni wewe kuamua kwenda kufanya maombi ya mkesha. Nenda kanisani kwako. Ukishindwa kwenda kanisani kwako, ninakualika Jehovah Mercy Ministry, njoo, tuna maombi ya mkesha hapa kanisani kwetu, nawe fika uweze kukesha pamoja nasi. Na Biblia inasema mara walipokuwa wanakesha Paulo na Sila, misingi ya gereza ikatingishwa. Wewe ukianza kwa maombi ya mkesha kanisani kwako, ama ukienda kutazama just kuhudhuria tu kanisani wenzako ambapo wanakuwa wanakesha na kuomba, ninaona kwa macho ya rohoni vifungo vya magereza ambayo shetani alikuweka, wachawi walikuweka, ndugu zako wasiokupenda walikuweka, wale wanaokuchukia walikuweka. Ninaona misingi ya gereza ikiwa inatingishika. Paulo na Sila, misingi ya gereza walilokuwamo, tena walifungwa kwa mkatale, lakini wakawekwa ndani ya gereza. Walipokesha, ile misingi ya gereza ikalegezwa. Ngoja nikwambie kitu, uchawi mzito wa familia yenu ambao wewe unajua kama ukoo wenu una matambiko, ukoo wenu una uchawi mkubwa, hiyo ni misingi ya kutokufanikiwa kwako. Kwa jinsi ambavyo utajitoa mbele za Bwana na kwenda kuanza kufanya maombi ya mkesha, ninaona kwa jinsi Mungu anavyokwenda kuachilia neema kwako, na hivyo vifungo ninaona kabisa kwako vikiwa vinalegezwa, na vifungo vikilegezwa kwako, kwa hakika utapata ahueni. Amen. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ni sawa na wewe ambaye umevaa suruali alafu umefunga mkanda. Inakuwaje muda ule ambapo unaona unaenda unalegeza mkanda wako, unatamani kutoa suruali? Huwa unaona kuna mzigo fulani mkubwa unashuka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unapokwenda kufanya maombi ya mkesha, unasababisha misingi ya gereza la umaskini, misingi ya gereza la uchawi mzito, misingi ya gereza la kutokuolewa, maneno mabaya ambayo ulinenewa na watu, hiyo misingi inalegezwa, na misingi ikishalegezwa, kwa hakika utaona kuna ahueni. Kama kulikuwa kuna mpenyo, utapata mpenyo. Kama kulikuwa hakuna nafasi za ajira, sasa utaanza kuziona, kwa sababu gereza uliokuwa umefungwa kwa maombi ya mkesha yamekusaidia kuweza kutingisha misingi ya gereza. Jina la Bwana libarikiwe.
Asante kwa kunisikiza kwa muda huu mchache, nitarudi tena. Karibu. Haleluya, haleluya. Basi asante kwa mapumziko ya muda mfupi. Nimerejea tena kwako kwa ajili ya kuzungumza nawe kwa habari ya faida unayoipata ukiwa unahudhuria maombi ya mkesha kwenye kanisa zako, kwenye huduma zako, ama kwenye huduma ambazo unapenda kutembelea. Tumeshazungumza kwa habari ya faida ambayo Paulo na Sila waliipata. Faida ya kwanza waliipata ni ile ya misingi ya gereza kulegezwa. Ngoja tuangalie faida ya pili. Anasema kwenye kile kitabu cha Marko, Matendo ya Mitume, ule mlango wa 16 mstari wa 26. Amen. Anasema ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatingishika, na mara hiyo misingi ya gereza ikatingishika. Lakini faida ya pili ambayo Paulo na Sila waliipata inasema hivi, na mara hiyo milango ikafunguka. Glory be to Jesus. Amen. Anasema na mara hiyo milango ikafunguka. Hii ni faida ya tatu unaipata ukienda kwenye maombi ya mkesha. Milango mizito ya gereza inafunguka. Amen. Milango ambayo ilikuwa imefungwa kwako unapofanya maombi ya mkesha. Maombi ya mkesha kanisani kwako yanakusaidia wewe kufungua milango iliyokuwa imefungwa. Unaweza ukafanya maombi ya kufungua milango yako hata mchana, hata muda wote ule wa maombi. Lakini rasmi nazungumzia ni faida gani unaipata unapokwenda kufanya maombi ya kukesha kwenye huduma, maombi ya kukesha kwenye kanisani, ukahudhuria mikutano mikubwa ambayo watumishi wa Mungu wanafanya maombi ya kukesha. Biblia inasema kwamba Paulo na Sila walipokuwa gerezani, mara milango ikafunguka. Ngoja nikutabirie kitu. Unapokwenda kanisani kwako kufanya maombi ya mkesha, ninatabiri juu yako ya kwamba milango iliyokuwa imefungwa kwako, milango ya uchumi iliyokuwa imefungwa, biashara zako zimekufa, milango ya mpenyo wa kibiashara imekufa, natabiri katika jina la Yesu kwamba mara utakapoanza kuhudhuria maombi ya mkesha, Mungu aachilie neema ya kufungua malango yako yaliyokuwa yamefungwa, na kwa utukufu wa Bwana Mungu ataachilia baraka kubwa kwako na milango yako itafunguka. Kama Paulo na Sila walipokuwa gerezani, milango ikafunguka. Ninaona nawe milango ya kuolewa kwako inafunguka, milango ya kuoa kwako inafunguka, milango yako ya uchumi inafunguka, milango yako ya baraka inafunguka. Na ninamuona Bwana akifungua milango yako yote ambayo umekuwa ukihitaji Bwana akufungulie. Lakini Mungu ataachilia neema hiyo utakapokuwa unahudhuria maombi ya mkesha. Kwa hiyo kuanzia sasa fahamu ya kwamba iko faida kubwa sana unaipata unapohudhuria maombi ya mkesha. Glory be to Jesus. Amen. Hebu tuangalie faida nyingine ambayo Paulo na Sila walipata. Anasema na vifungo vyao vyote vya wote vikalegezwa, na vifungo vyao wote vikalegezwa. Amen. Sikiliza. Biblia haijasema kwamba kifungo cha Paulo na Sila peke yake ndio kililegezwa, lakini Biblia inaniambia kwamba vifungo vyao wote vikalegezwa. Vifungo vya wote na wapi? Na wale ambao walipokwenda kuhudhuria maombi ya Paulo na Sila kule gerezani, wao hawakuwa wanaomba. Biblia inaniambia kwamba na wafungwa wengine walikuwa wamekwenda kwa ajili ya kuwatazama. Amen. Hata wewe unapokwenda kanisani unaweza ukawa unakosa nguvu ya kuomba, lakini uwepo wako kanisani ukitazama wengine wanapoomba, Biblia inaniambia unaweza ukapata neema, vifungo vyako na wewe vikalegezwa kwa sababu ya kufika tu kwenye kanisa ambapo watu wanafanya maombi ya mkesha. Ukiwa ni Mkristo usipuuzie hata mara moja maombi ya mkesha. Maombi ya mkesha yamekuwa yana nguvu kubwa mno, hasa unapopenda kuyafanya maombi ya mkesha. Biblia inaniambia kwamba vifungo vya wote vikalegezwa. Amen. Manake nini? Manake hata wale wafungwa ambao walikuwa wamekwenda kwa Paulo na Sila wakiwasikiliza wanaomba, wakiwasikiliza wakimwimbia Bwana nyimbo za kumsifu Mungu, wao walikwenda kutazama. Ukisoma ule mstari wa 25 anasema, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na wakimwimbia nyimbo za kumsifu Mungu, na wafungwa wengine walikuwepo wakiwasikiliza. Kwa hiyo wengine walikuwepo tu pale wakiwasikiliza, hawakuwa wanakesha wao. Wao walienda just kusikiliza tu jinsi ambavyo Paulo na Sila wakiwa wanaomba. Nawe unapohudhuria maombi ya namna hii, Mungu anaiachilia neema. Itakapokuwa inakuja neema kwa ajili ya wale ambao wamejitenga mbele za Bwana.
Kwa ajili ya kukesha, na wewe hiyo baraka itakukuta. Kwa hiyo hata kama unaenda kanisani sio kuomba, lakini hebu nenda ukasikilize wenzako wanachoomba, nenda ukatazame jinsi ambavyo wenzako wanaomba, na neema ya Mungu itakukuta, nawe utapokea baraka na mafanikio ambayo wale wanaokesha Mungu ameachilia kwao. Biblia inaniambia na mara milango ya gereza ikafunguka, lakini na vifungo vya wafungwa wote vikalegezwa. I prophesy right now in the mighty name of Jesus Christ, once utakapohudhuria maombi ya mkesha, Mungu akafungue vile vifungo ambavyo kwako vilikuwa vimekushika. Mungu akalegeze vile vifungo ambavyo kwako vilikuwa vimekushika. Mungu akafungue milango ambayo kwako ilikuwa imefunga, milango ya neema, milango ya mafanikio na milango ya baraka katika jina kuu la Yesu Kristo. Angalia mstari wa 27. Amen. Anasema yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua. Thank you Jesus. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yuko mlinzi ambaye analinda maisha yako. Listen. Yuko adui ambaye amekaa kwa ajili ya kuangalia unafanikiwaje. Wako wachawi ambao kazi yao wao ni kuangalia tu unashindwa wapi, na unaposhindwa wewe wao wanafurahi. Lakini unapofanya maombi ya mkesha, amen, maombi ya mkesha yana uwezo mkubwa sana wa kuigeuza silaha iliyotegwa kwako ikamrudia aliyekutegea. Ngoja nikwambie kitu. Wakati Paulo na Sila wanaomba usiku wa manane, Biblia inaniambia kwamba huyu mlinzi, amen, huyu mlinzi alikuwa amekaa na upanga wa kuangalia Paulo na Sila watakapotoka wachinjilie mbali, eh? Lakini yule mlinzi hakujua kama iko nguvu kwenye maombi ya mkesha. Yawezekana mlinzi alikuwa amelala usingizi akiwaona Paulo na Sila wakiomba na wakimwimbia Bwana, akawa anaona kwamba vichaa hawa hakuna kitu wanafanya. Nisikilize, iko neema kubwa sana mchawi anapokuja nyumbani kwako akaona kitanda chako ni kitupu, halafu akikutafuta kwenye ulimwengu wa roho anakuta uko kanisani, umekaa kanisani unamwomba Bwana. Mchawi akijaribu kusikiliza unaomba nini, anashangaa unaomba milango ifunguke. Ngoja nikwambie kitu ndugu yangu, Mungu atakapofungua malango yako, Mungu atakapolegeza vifungo vyako, Mungu atakapolegeza misingi ya magereza ambayo umewekwa ndani, adui aliyekuwa amekutegea vifungo hivyo lazima ajinyonge. Biblia inasema mlinzi aliyekuwa anawalinda Paulo na Sila akafuta upanga akataka kujiua. Fahamu ya kwamba ule upanga haukuwa kwa ajili ya kumuua mlinzi, ulikuwa ni kwa ajili ya kumuua Paulo na Sila, ulikuwa ni kwa ajili ya kumsaidia mlinzi kuweza kuwalinda hawa wafungwa waliomo ndani. Lakini kwa maombi ya mkesha yakasababisha yule mlinzi atake kujiua. Fahamu ya kwamba yuko mlinzi ambaye amekaa malangoni pako akilinda baraka zako usizipate, akilinda ndoa yako usiolewe, akilinda mafanikio yako usiyapate. Lakini huyo mlinzi kwa jinsi anavyolinda mafanikio yako, atakapoona Bwana amekulegezea vifungo, atakapoona Bwana amekufungulia, akitazama ulikuwa uendeshi hata bajaji, akashangaa unaendesha Range Rover Sport ya kwako mwenyewe. Alishangaa ya kwamba amekufunga ukiwa huna ndoa, lakini atashangaa vifungo vimelegezwa na umeoa mwanamke mzuri uliyekuwa unamtarajia. Anaweza akashangaa kwamba alikufunga ukiwa huna mali. Mlinzi akija kinyanyuka na kuta vifungo vimelegezwa, unamiliki gorofa karibu na Kariakoo. Wakati ukiangalia Kariakoo saizi magorofa yamejaa, lakini nawe unamiliki gorofa yako Kariakoo. Manake kuna hela umepata, umeshamvua mtu nyumba, umevunja, umepandisha gorofa ya kwako. Na kutabiria hayo ya kupata katika jina la Yesu utakapokuwa unajitoa kufanya maombi ya mkesha. Huyo mlinzi akataka kujiua. Ngoja nikwambie kitu. Wako maadui zako watatamani kufa watakapoona yale mabaya waliyotenda kwako yamewageukia wao. Nisikilize. Na nimepata somo kubwa sana wakati mlinzi wa gereza anataka kujiua. Lakini kwa nini mlinzi wa gereza anataka kujiua? Anataka kujiua kwa sababu hakuamini. Anaona kufuli iko pale pale imefungwa, kufuli iko pale mlangoni, kufuli iko, milango haijavunjwa, gereza bado lipo. Hakusikia kelele watu wakivunja kwa manyundo na mashoka, lakini mlinzi anashangaa milango iko wazi.
Alafu wafungwa hawajakimbia wako. Sikia nikwambie, huna haja ya kumkimbia adui yako, lakini adui yako anatakiwa ashangae kuona unabarikiwa mahali ambapo yeye alitaka usibarikiwe. Yaani utabarikiwa mbele yake. Mungu anasema nimeiandaa meza mbele yako, lakini machoni pa watesi wako. Watesi wako watakuwepo, lakini meza yako iko mbele yako. Haijalishi wataichunga meza yako kiasi gani, lakini hata kama walikuwa wanaona kwa macho Mungu akikuandalia hiyo ndoa mbele yao, watashangaa wakiona unaolewa. Adui hawezi kuzuia mpango wa Mungu juu yako. Na leo ninaiachilia neema kwako wewe mfuatiliaji na mtazamaji wangu kwenye vipindi vyetu vya Mbegu Njema, Sauti ya Afya Nyumbani Mwako. Ninaachilia neema kubwa sana kwenye maisha yako. Mungu akufanikishe mbele ya macho ya adui zako. Hakuna adui atakayezuia mpango wa Mungu juu yako, ila anaruhusiwa kukuchelewesha, lakini haruhusiwi hata mara moja kuzuia mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Huyu mlinzi alitaka kujiua. Sikia nikwambie kitu. Wako watu watakapoona umeolewa watatamani kufa. Wako watu watakapoona tumbo kubwa una mimba wakati walitamani usizae watakufa, mimi nakwambia. Wako watu ambao walitamani usiendeshe gari watashangaa kuona unamiliki mchuma wa kwako, umeandikwa sio kwa plate number, lakini umeandikwa kwa jina lako. Amen. Hallelujah. Unamiliki mchuma, alafu mtu akiangalia plate number hapa anakuta mchuma umeandikwa PRG. Oh my Lord, my God, I prophesy for myself in Jesus my mighty name. Yani mtu anashangaa unaendesha gari, gari imesajiliwa kwa jina lako, haijasajiliwa kwa jina la kiserikali T125 AXB, hapana. Lakini anashangaa unaendesha gari imesajiliwa kwa jina lako, wakati watu walikuwa wanakuloga usifanikiwe, wanakuloga usiendeshe gari, lakini adui yako acha aone milango yako imefunguka, na wala usimkimbie adui yako. Yani mahali ambapo mlango umefunguka ndio mahali wewe upo. Na mlinzi alipokuwa anataka kujiua, Biblia inaniambia Paulo na Sila wakamfuata mlinzi wakamwambia, don't kill up yourself man, bado sisi tupo. Haleluya. Sikia nikwambie kitu. Yaani unafanikiwa mbele ya macho ya adui yako, alafu huondoki machoni pake. Unafanikiwa bado upo. Adui akikucheki anaona umefanikiwa, lakini bado upo. Unajua sisi walokole, sisi tuliokoka tuna matatizo mengi sana. Tatizo mojawapo ni kusamehe samehe tu ovyo. Hili ni tatizo kubwa mno, kusamehe samehe ovyo. Angalia Paulo na Sila. Mimi Biblia haijaniambia kwamba Paulo na Sila walikaa miaka mingapi hapa jela. I don't know. Lakini walipolegezewa vifungo vyao, walipolegezewa kamba, walipofunguliwa kwenye gereza, milango ilipofunguliwa, Paulo na Sila wakamwambia yule mfungwa, mlinzi, tumekusamehe. Usijiue, si tupo. Funga tena mlango. Mlinzi akaona kufunga tena mlango haiwezekani. Kama mlango umefunguka nipo. Hawajavunja hawa jamaa, wala sijaona mahali makelele ya manyundo yamelia, lakini mlango uko wazi. Je, nikifunga saa hizi kitanitokea nini? Sijui ndugu yangu ananisikiza anachosema. Okay, anyway, ngoja tuangalie faida nyingine ambayo Paulo na Sila walipata. Amen. Mojawapo ya faida ambayo walipata nimekuambia hapa ni kwamba maombi ya mkesha yana uwezo kusaidia wewe kugeuza silaha. Maombi ya mkesha hukusaidia wewe kugeuza silaha. Silaha iliyokuwa imetegwa kukumaliza, maombi ya mkesha yanageuza ile silaha, inamgeukia adui yako. Tumeona hapa kwamba Biblia inasema na yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua. Sasa ule upanga ndio silaha iliyokuwa imetegwa kwa ajili ya Paulo na Sila, lakini maombi ya mkesha ya Paulo na Sila yakageuza ule upanga ukataka kumuua mlinzi aliyekuwa amewekwa kwa ajili ya kuwalinda. I prophesy in the name of Jesus. Wewe ambaye unafanya maombi ya mkesha, adui yako ambaye amekutegea upanga, adui yako aliyetega nyavu, adui yako aliyechimba shimo, adui yako anayekuchanganya usifanikiwe, na mara malango yatakapokuwa yamelegezwa kwako, malango yatakapokuwa yamefunguka, vifungo vitakapokuwa vimeachiliwa kwako, adui yako aende akajinyonge na afe kabisa. Kwa sababu kama amekutesa kwa miaka 20, alafu ghafla mlango wako wa ndoa umefunguka, umeolewa, unamwacha wa nini? Abaki anafanya nini? Wewe ushaolewa, atabakia kulinda. Analinda nini wakati ushaolewa? Huyu mlinzi alishindwa kumlinda Paulo na Sila kwa sababu tayari malango yamefunguka.
Oh yes Lord, yes Lord. Hallelujah. Mstari wa 28 Biblia inasema ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru kwa maana sisi sote tupo hapa. Yaani milango imeshafunguka, alafu yule aliyekuwa amemfunga Paulo na Sila anataka kujiua, lakini Paulo akapaza sauti akamwambia, don't kill up yourself brother, sisi wote tupo bado wala hatujaondoka. Ukitaka kufunga mlango funga tena, ukifunga tena tutamwimbia Bwana, mlango utafunguka. Ngoja nikwambie kitu, adui yako akishaona neema kwako imeshuka hana namna ya kuizuia. Mlinzi alipoona milango imefunguka hakuwa na namna ya kuweza kuzuia ule mlango tena, kwa sababu baraka za Bwana zimeshuka. Haleluya. Ngoja nimalize. Ngoja nimalize. Anasema mstari ule wa 30 anasema, kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini ili nipate kuokoka? Yani ili na mimi nipate kuwa na ka anointing kama nyie, mkiimba tu milango inafunguka. Yani mmeomba tu usiku wa manane vifungo vyenu vimelegezwa. Hivi na mimi nifanye nini ili niweze kuwa na ka anointing kama kako? Ninamwona adui akikuuliza kwa habari ya anointing yako, umepata wapi hiyo grace, ili na yeye aende ang'ang'anie hilo pindo ambalo wewe umelishikilia. Haleluya. Sikia nikwambie kitu kimoja. Faida ya maombi ya mkesha ya mwisho hii hapa. Biblia inasema mstari ule wa 30, kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini ili nipate kuokoka? Kisha akawaleta nje. Ninaona maombi ya mkesha yakikutoa nje ya gereza. Glory be to Jesus. Unapofanya maombi ya mkesha inakusaidia wewe kutoka. Sikiliza ndugu yangu, nikwambie kitu. Unapoenda kukesha, kitendo cha wewe kukesha kanisani manake umedhamiria vitu vifanyike. Amen. Unapoenda kanisani kukesha manake umedhamiria kwamba kuna kitu kifanyike. Biblia inasema hivi, kesheni muombe kwa maana roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Sikia nikwambie kitu kimoja. Maombi ya mkesha hayahitaji sana roho yako. Maombi ya mkesha yanahitaji sana mwili wako. Kwa sababu unapofanya kukesha maana yake unautaabisha mwili ili ukubaliane na roho. Nami nakutangazia katika jina la Yesu, anza sasa maombi ya kukesha ili vifungo vyako vilegezwe. Anza sasa maombi ya kukesha ili milango yako ifunguliwe. Anza sasa maombi ya kukesha ili silaha zilizotegwa kwako ziwageukie waliokutega. Anza sasa maombi ya kukesha ili wewe uweze kuokolewa. Anza sasa maombi ya kukesha ili yaweze kukuinua kutoka mahali pamoja na kukupeleka mahali pengine. Usiondoke, I'll be right back. Narudi kuongea na wewe sasa hivi. Amen. Thank you. Hallelujah. Karibu tena. Karibu tena katika kipindi chetu cha Mbegu Njema, Sauti ya Afya Nyumbani Kwako. Tunaangalia faida unazozipata unapofanya maombi ya mkesha. Hebu tuangalie faida ya mwisho kutoka kwenye kile kitabu cha Luka. Tuangalie kutoka kwenye kitabu kile cha Luka ule mlango wa 21 mstari wa 36. Kitabu cha Luka mlango wa 21 mstari ule wa 36. Kitabu cha Luka ule mlango wa 21 mstari ule wa 36. Luka 21:36. Amen. Nitasoma katika jina la Yesu. Maandiko yanasema hivi: basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba. Angalia kuna neno kesheni. Angalia kuna neno pale kesheni. Anasema basi kesheni ninyi mkiomba kila wakati. Kesheni ninyi mkiomba kila wakati, ama kesheni ninyi kila wakati mkiomba. Unapata faida gani kwenye mkesha? Faida nyingine hii hapa. Amen. Anasema hivi. Anasema ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea. Maombi ya mkesha yanakusaidia wewe kuokoka katika mambo yote yatakayokutokea. Sikiliza. Hakuna mtu anayejua kesho yake. Hata wewe huijui kesho yako. Wala hakuna mtu anayejua baadaye ya kwake. Sasa unapofanya maombi ya mkesha, haya maombi ya mkesha yanakusaidia wewe kuokoka na mambo yatakayokutokea baadaye.
Yaani leo unapokesha, Mungu anaitengeneza kesho yako kwa sababu ya kukesha kwako leo. Biblia inasema kesheni muombe kila wakati. Amen. Mstari wa 36. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea. Kuna mambo ambayo yatatokea wewe huyajui. Kuna mambo ambayo yatatokea wewe huyaoni, lakini unapokesha na kuomba, wewe unatengeneza neema ya kuokoka na mambo yatakayokutokea. Kwa mfano, kama shetani alipanga upate ajali kesho, ukifanya maombi ya mkesha leo yanakuokoa na ajali kesho. Sisi wote tunategemea kesho kwa shughuli tutakazofanya kesho. Amen. Sasa lazima uitengeneze kesho yako leo, lakini lazima ufanye leo maombi ya mkesha kwa ajili ya kuitengeneza kesho. Maombi ya mkesha yana uwezo kusaidia wewe kuokoka na mambo yatakayokutokea, sio yaliyokutokea, hapana, mambo yatakayokutokea. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote baya ambalo shetani amelipanga kwako kesho, unapofanya maombi ya mkesha, maombi ya mkesha na kusaidia wewe kukuokoa katika mambo yatakayokutokea. Katika jina la Yesu ninakuombea upate roho ya kufanya maombi ya kukesha. Walau hata ukikesha mara moja au mara mbili kwa wiki sio vibaya, lakini usije ukapuuzia kufanya maombi ya kukesha, kwa sababu iko nguvu ya Mungu kubwa sana kwenye maombi ya kukesha. Ninakutakia kila la heri wewe ambaye unaenda kanisani kwako na unashiriki kamilifu kabisa katika maombi ya kukesha. Ninakutakia heri wewe ambaye unahudhuria vipindi vyetu Jehovah Mercy Ministry, unakuja kwenye mikesha na tunakesha pamoja. Nadhani umekuwa ukimshuhudia na kumuona Mungu kwa namna ya kipekee sana. Nikutakie kila la heri katika maombi yako na Mungu akubariki sana. Maombi ya mkesha yakusaidie kukuokoa na mambo yatakayokutokea kesho. Naitwa Prophet Richard, the Case Breaker, the founder and president of Jehovah Mercy Ministry. Karibu Jehovah Mercy Ministry, huduma kubwa itakayokusaidia wewe kukua kiroho, lakini itakayokufunza hasa neno la Mungu kwa utukufu mkubwa sana na mafunuo ya ajabu. Karibu Jehovah Mercy. Ninakutakia kila la heri katika siku zako na uangalizi mwema wa vipindi vyetu vinavyokuja. Jina la Bwana Yesu liwe ngome yako. Jina la Bwana Yesu liwe kinga yako, na utamkapo jina hilo uwe huna ngome nyingine. Naitwa Nabii Richard Godwin. Ninakutakia kila la heri na Mungu akubariki sana. Asante. Bye bye.